Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
Hello cha boy, what is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu wa hapa Africa TV. Utakuwa wa kwanza kupata notification kwamba taarifa za Africa TV zimekufikia. E bana, this is Africa TV, ladies and gentlemen. E bana, leo ni siku nyingine tena nzuri sana tunaweza tukasema kwa aliyekuwa Miss Tanzania 2006 na si mwingine huyu ni Wema Sepetu, na msanii namba moja ambaye anaongoza kwenye ukubwa wa wasanii hapa nchini kwetu Tanzania na Afrika na duniani kwa ujumla, na si mwingine ni Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz aka Baba Tifa aka Baba Nilan. E bwana, anakwenda kwa hayo majina yote hayo, ni sifa zote za Diamond Platnumz. E bwana, taarifa ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusisha huyu star wa muziki Diamond Platnumz baada ya kuhusishwa kwa muda mrefu sana kuwa wamerudiana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani na sio mwingine ni Wema Sepetu, Miss Tanzania 2006. E bwana, ni kitu ambacho kiukweli kinafurahisha watu wengi sana. Baadhi ya watu wengi walitamani sana iwe hivyo, na ni ukweli kabisa hichi kitu kimekuwa happen na kimekuwa tayari kabisa, ishara zote zinaonekana. Hii ni baada ya leo kupitia Insta story ya mwanadada mrembo kabisa, mdada mwenye figa lake hapa town, na si mwingine ni Wema Sepetu, baada ya kuposti picha ikiashiria kumuhusisha aliyekuwa mpenzi wake wa zamani na si mwingine ni Diamond Platnumz. Baada ya Diamond Platnumz kutoa nyimbo yake na Anzaje, alimzungumzia Wema kwa namna moja ama nyingine, na akazungumzia mahusiano yao the way yalivyokuwa kipindi kile, na akasema kiukweli amemisi sana Wema Sepetu na kiukweli anatamani sana kurudiana na mlimbwende huyu Wema Sepetu. Bana, itakuwa ni jambo la heri sana na itakuwa ni jambo zuri sana ambalo watu wengi kiukweli wamelisubiria kwa muda mrefu sana, na watu wengi sana walitabiri hichi kitu kitakuja kutokea na kiukweli kimetokea. Ni baada ya leo Wema Sepetu kuposti picha zikionyesha kwa namna moja ama nyingine zikimwashiria Diamond Platnumz na Wema Sepetu hivi sasa ni wapenzi tena, penzi lao limerudi upya baada ya Wema Sepetu kusema amemisi mpenzi wake wa zamani na kusema yupo tayari kumkaribisha arudi nyumbani. Ni maneno ambayo yanapatikana kwenye Insta story ya Wema Sepetu, na kuna picha zimeonekana pia leo zikionyesha watu hawa wawili wapo kwenye hoteli moja hivi ya kifahari wakiwa wanakula bata. Kuna baadhi ya picha zimenaswa zikiwaonyesha hawa watu wawili wakiwa kwenye tabasamu kubwa sana, wakiwa wana enjoy life, wakiwa wanakula maisha. Kiukweli ni kitu ambacho watu wengi sana hawakutarajia kwamba Diamond Platnumz atarudisha mpira kwa kipa, ataamua kurudi kwa mpenzi wake aliyekuwa mpenzi wake wa kwanza kabisa ambaye alimweka wazi kwenye mitandao ya kijamii, na ni mpenzi ambao kiukweli kipindi ana hustle kimziki, kipindi ana struggle na nyimbo zake, na akamwambie alitamani sana kuwa na Wema Sepetu, na kiukweli ndoto zake zilitimia na tuliona penzi lile lilidumu kwa muda mrefu ukikompea na watu ambao walishakuwa nao. Yani kimzungumzia Zari the Boss Lady hakudumu naye sana muda mrefu, na ukizungumzia Hamisa Mobetto pia hakuwa naye sana muda mrefu ule kivile watu wengi walivyokuwa nadhani, na ukimzungumzia hata Tanasha walidumu mwaka mmoja tu wakaachana, lakini Wema Sepetu kiukweli ni blessings zilimdondokea, maana Diamond Platnumz wengi tunamjua sio mtu wa kustay sana kwenye mahusiano, ni mtu ambaye kiukweli kila sehemu huwa akishapata kile anachokitaka. Wadada wa mjini wanasema Diamond Platnumz bwana anaingia mitini, lakini kwa Wema Sepetu amenasa kiukweli, na tumeona yeye mwenyewe ameamua ku appreciate love yake na kusema yuko tayari kurudi kwa Diamond Platnumz baada ya picha kuonekana. Kiukweli itakuwa ni advantage kubwa sana kwa watu hawa wawili. Kiukweli Wema Sepetu kiukweli live ameonyesha hisia zake kwa Diamond Platnumz na sio kupinga kabisa. Baada ya kusema hivi mama yake Diamond Platnumz hata pia naweza nikakuthibitishia, baada ya nyimbo anaanzaje kutoka, tuliona sifa nyingi sana alimwagia Wema Sepetu na kumsifia na kusema kwamba Mwanamke ambaye Diamond Platnumz alikuwa anamkubali, na hata pia mama yake Diamond Platnumz mwenyewe ameonyesha kila hisia za Wema Sepetu na kumkubali kinoma noma na kumappreciate kwa mambo anayofanya na kumpenda sana. Kiukweli mama yake Diamond Platnumz hajawahi kumfanyia mwanamke yoyote hicho alichomfanyia Wema, lakini kwa Wema Sepetu kiukweli imeonekana ni jambo ambalo lilistajabisha watu wengi sana, lilishtua watu wengi sana, watu wengi wakutarajia kuonekana mama yake mzazi Diamond Platnumz kumkubali Wema Sepetu kivile. Bana, kiukweli haya mambo bana watu wengi sana hawajui tu kwenye mahusiano bana, na kushauri wewe ambaye unanisikiliza, ukiondoka siku zote ukiachana na mtu usiachane kwa ubaya, huwezi jua kesho yako itakuwaje. Ona sasa hivi Wema Sepetu na Diamond Platnumz wanarudiana tena. Ukiachana na mtu bana, achana naye fresh kabisa, usiwekeane kinyongo wala nini, muwe mnawasiliana fresh kabisa. Lakini najua sio kazi rahisi, sio kila mmoja anaweza, lakini kwa ushauri wangu na kushauri hivyo, hii ni mfano wa kuigwa kabisa kwa Diamond Platnumz na Zari, Diamond Platnumz na Wema Sepetu. Ni kitu ambacho kiukweli ni kizuri sana na watu wengi waige mfano. Ukiachana na mtu msiwekeane kinyongo, ishini fresh kabisa. Mjuliane hai, msaidiane pale ambapo msaada wa mtu mmoja utahitajika. Kiukweli sisi kama Africa TV bwana tunampongeza Diamond Platnumz baada ya kurudisha mpira kwa kipa, baada ya kuamua kurudiana na alikuwa mpenzi wake wa zamani na si mwingine ni Wema Sepetu. Bwana Wema Sepetu mama yake Diamond Platnumz anapenda kumuita Madam. Bwana kiukweli Madam ametisha sana, na Madam ndo story ya hapa town, ndo story ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia YouTube kule ukisearch Africa TV bwana utakutana na story za Wema Sepetu na Diamond Platnumz. Bwana story zote, habari zote zile nzuri utazikuta kule Africa TV. We bonyeza tu kitufe chako kile cha kusearch kutafuta Africa TV bwana utakutana na mizigo yote nimekuwekea kule. Bwana Diamond Platnumz na Wema Sepetu, it is a new couple in town. Penzi limerudi upya baada ya Wema Sepetu kuposti Insta story yake kuonyesha picha za Diamond Platnumz moja kwa moja akitamani tena kurudiana naye, na inavyoonekana kwamba deal done, maana yale maneno bwana Wema Sepetu aliandika yanamaanisha kwamba kila kitu kimeshakamilika na ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakisubiria kwa muda mrefu sana. Bwana kupitia hapa Africa TV utapata taarifa nyingi sana. Wewe fanya hivi, bonyeza maneno mekundu na ndiko subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Na tunaona Wema Sepetu kiukweli ametulia sana. Ni mwanamke ambaye kiukweli anastahili sana na sifa zote za kuwa na Diamond Platnumz. Ni mwanamke ambaye ana noma, ni mwanamke ambaye amecool, ana rabsha rabsha zile za mitandao, ametulia sana. Na Diamond Platnumz kiukweli kuna kitu ambacho amevutiwa naye kwa Wema Sepetu. Wema Sepetu ni mkimya, Wema Sepetu ni mtu ambaye anajielewa kwa namna moja ama nyingine. Bwana Diamond Platnumz tunakupongeza sisi kama Africa TV kuamua kurudisha mpira kwa kipa, kuamua kuanza upya kurudi kuwa na Wema Sepetu aka Madam. Bwana nimefikia mwisho matangazo yetu kutoka hapa Africa TV. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kubonyeza maneno mekundu na ndiko subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza, na usisahau kudrop comment yako, kulike na kushare. Asante kwa kunisikiliza.